Njia bora ni ipi ya kutumia? Niliyoichagua mimi kwa mtazamo wangu mimi, nimeagiza na ameagiza mgonjwa, mimi nimetumia taratibu tu za kuituma ile hela, lakini ni hela ya muhusika. Unigold imetengenezwa Canada kwa mujibu wa kampuni ile na maelezo yake, na kipimo nilichoagiza kimetengeneza Uingereza. Kwa hiyo ukitizama yaliyofanyika kwenye Unigold ndiyo yaliyofanyika kwenye kampuni ya Uingereza. Kilichonifanya mimi binafsi nivutiwe na kampuni hii ya Uingereza kwa sababu expire date yake, kila kitu chake kimefanana. Kwa maana hiyo, hii itakuwa bora zaidi kuliko hii. Mimi binafsi nimechagua hiyo, ni ghali, kwa hiyo na sifa zake na Unigold zinafanana kwa mujibu wa taratibu zilivyotengenezwa na uwezo wake. Wote wanasema kuna asilimia 99.9 ndiyo majibu yanakuwa sahihi. Kwa hiyo sasa tumepata suluhisho hilo. Hatujawa na uwezo wa kununua vipimo vingi kwa sababu pesa hatuna, lakini atakayetaka au watu wawili watatu wanaweza kuchanga tukapata boksi moja. Amenunua 10, nami nitamuomba vichache kati ya hivyo kwa sababu yeye ana wagonjwa takribani wawili au watatu. Kwa hiyo anataka kuona wagonjwa wake wanapataje maelezo sahihi au wanapataje uhakika kuhusu kupitia vipimo ambavyo vinaaminika kwenye safari ya vipimo. Kwa mujibu wa taifa letu, kwa mujibu wa kauli ya madaktari, kinathibitisha ni Unigold kuwa kipimo hichi au mtu huyu je ni positive au sio positive. Kwa maana hiyo kikithibitisha hicho, ikiwa negative, maana yake kwa viwango Unigold imethibitisha kuwa mtu huyo ni negative. Naamini kwa uwezo wa Mungu kama hakutokuwa na changamoto yoyote ya usafirishaji, ndani ya wiki hii inayoanza Jumatatu tutapata, na wiki hii hii tutampima muhusika na jibu tutakaolipata. Kama kawaida yangu sifichi kitu, napeleka YouTube ili watu waweze kuona. Ninajua kuna watu wako katika mataifa ya Kiarabu, najua kuna watu wako katika mataifa ya Kimagharibi, lakini najua watu wako katika Afrika Mashariki, najua kuna watu wako katika SADC, na wote wananifuatilia kila kukicha, wanafuatilia kitu gani ninachofanya na maendeleo yakoje kwa kile ninachokifanya. Kwa ni vizuri zaidi hili nalo tukaliweka wazi ili watu wakaamua kuchukua hatua kwa kile wanachokifanya. Ndiyo maana ukitembelea ukurasa wetu wa Facebook tumejaribu kuyaweka yale maelezo kwa lugha yetu ya Kiswahili. Mtu anaweza akaisoma kwa sababu ni Kiswahili akaelewa vizuri. Kwa hiyo hatakuwa na mashaka juu ya jambo hilo. Uwezo ukiendelea, tutaendelea kuviagiza kwa sababu tunataka tupate uhakika kweli mtu huyu ni negative au ni positive. Na endelea kunukuu kwa umakini zaidi. Kitu kikiwa sawasawa, mimi nakikubali, aidha kitoe positive au kitoe negative, lakini uandaaji wake wa kitu kile unakuwa uko sawasawa. Kwangu mimi jambo la namna hiyo kwangu sio tatizo. Tatizo kwangu mimi, kwa nini kampuni moja itengeneze bidhaa moja yenye expire date tofauti? Hiyo ndio alama yangu ya kujiuliza. Lakini wewe huenda ujiulizi kwa sababu kwako hilo sio tatizo, lakini kwangu mimi hilo ni tatizo na lazima nijiulize. Kwa hiyo ni nukta ya kwanza kwa mazungumzo yangu ya leo, mafupi sana, sina mazungumzo mengi sana leo. Lakini leo nimetembelewa na mtu mmoja ambaye yeye ndo kaagiza vipimo hivyo nje. Amesema alikuwa mgonjwa wake anatumia subiri duani, Na 4A5. Bahati nzuri Shubiri Duani mimi nikawa nayo au ninayo, na 4A5 ninayo. Tukachemsha. Angalia kipimo ambacho anasema anatumia Shubiri Duani na angalia kipimo alichotumia Shubiri Duani tukiwa wote. Utaona kabisa kuna tofauti kubwa mno ambayo tumetumia tukiwa wote watu watatu. Asili kwaka dakika 10, dakika 8 hamna mstari wa positive, dakika 10 hakuna mstari wa positive, mpaka dakika 12 unaona kwa mbali kuna alama fulani ambayo haitengenezi mstari. Kwa hiyo ni vizuri tukawa makini kwenye matumizi ya dawa. Tukiwa makini kwenye matumizi ya dawa utakosa lawama, kwa sababu mimi najua ninachofanya, nafanya ninachojua. Dhamira yangu ni kuona binadamu wenzangu afya yao inaimarika, wanaondokana na changamoto katika harakati zao za maisha. Hiyo ndio jambo zuri sana ambalo mimi linaniongoza katika nafsi yangu. Nikipenda kuona mtu afya yake inakuwa bora zaidi na anaondokana na changamoto kwenye safari yake ya maisha. Kwa hiyo inawezekana, unaweza ukatumia ninavyochanganya kwenye asali kwa mujibu wa uelewa wangu na ufahamu wangu, yani utaratibu wangu, unaweza ukatumia kwa Shubiri Duani, lakini ukiweka kwenye kipimo, kama utafuatilia YouTube utaona kipimo hicho aliotumia Shubiri Duani ndani ya dakika 30, 20, na anaosema anatumia Shubiri Duani tofauti. Utaona maanake ukitumia Shubiri Duani lazima kipimo kiseme negative. Unachukua 4A5 unaweka kwenye maji, unachukua Shubiri Duani unaweka kwenye maji, unachemsha pamoja, inachemka, inawiva, unachuja kama vile vile chai unavyochuja, unakunywa. Ukinywa ndani ya dakika 30, ukipima unaona kabisa tatizo lile linakuwa haipo, na damu yako inakuwa safi, mishipa inafunguka, damu inatembea vizuri kabisa bila changamoto yoyote ile. Kwa hiyo nakusisitiza kama changamoto yako ni mistari miwili na mstari wako uko wiki, mara unakuja mara hauji, dawa yake wala usipate tabu. Kariakoo anauza shilingi 3000 tu au 5000, wakati mwingine unaweza mtu akakupiga 6000, 7000, lakini shilingi 3000, 4000 unaweza ukapata Shubiri Duani na unaweza ukapata vile vile hiyo Shubiri Duani, kwa hiyo ukatumia na kila kitu kikawa kizuri zaidi. Kwa hiyo nakusisitiza, chukua hatua ili afya yako imarike, uachane kuwa mtumwa wa madawa, uendelee na maisha yako pasipo kuwa na changamoto yoyote ile. Ni jambo linawezekana. Hiyo ni nukta yangu ya pili. Lakini nukta yangu ya tatu, jana nilibahatika kumtembelea bi mkubwa mmoja ambaye nimefanya mahojiano naye mara mbili, lakini ameonyesha ni yuko madhubuti kiakili, kumbukumbu zake ziko sawa, akijua kwa kina anachokizungumza na akieleza kwa kina mafanikio aliyoyapata kutokana na safari yake ya maisha jinsi ilivyo. Na amesema wazi amepona kwa sababu amefanya tathmini ya kula karanga takriban miaka 12. Amefanya tathmini ya kutumia dawa mwezi mmoja na nusu kutoka kwa T.R.Msigwa. Ukitizama hali yake ya miaka 12 aliyokuwa anatumia dawa hizo ambazo tunaaminishwa ni za kisayansi na za kisasa, ambazo zina sheria na zinalazimishwa watu watumie. Kwa mujibu wa kauli yake ananiambia, nilipoanza kutumia ndio nilipoanza kuteseka, na ameendelea kuteseka kwa miaka 12 mpaka pale watoto wake walipoamua kumtafuta T.R.Msigwa. Kwa mujibu wa hospitali aliambiwa figo zimefeli, miguu imejaa, hawezi kutembea, ananyanyuliwa. Na mtoto wake wa kiume kaacha kazi ya Arabuni, amerudi Afrika kuja kumuuguza mama yake, kwa sababu watu wote walikuwa wanamnyanyapaa. Ililazimika awe yeye ana kazi ya kumbeba mama yake, kumpeleka chooni na kumrudisha, kwa sababu wengine wote walikuwa wanamkimbia. Na mama huyu kabadilishiwa dawa mara tatu. Na dawa hizi ndo tunaambiwa ni za kisayansi na waliosoma kuliko wengine. Hatukatai, huenda ni za kisayansi, Lakini madhara yake kwenye maisha ya mwanadamu ndio haya wanaongelea watu wanaotumia dawa hizo. 90% watu ninaowahoji, ninaowafata kuzungumza nao, wananiambia tumepata wakati mgumu sana. Tunapata faraja kwa kufarijiana sisi kwa sisi, lakini tuna mazingira magumu mno. Wenzetu wa Marekani, hata hapa Rwanda wameanza, unachomwa sindano, haumezi dawa, unakaa miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu unaenda tena kuchoma sindano. Maana yake wanajaribu kuondoka kwenye zile changamoto za zile dawa, wanatafuta njia kidogo yenye unafuu ili waweze kuona hali na kwendaje. Naamini labda Afrika na hizo au Tanzania au Kenya au Uganda au hizi nchi za Afrika nao wanaweza wakapata dawa hizo, lakini Rwanda tayari kwa mujibu wa taarifa nilokuwa nazo, tayari unachoma, unakaa miezi mitatu bila kula dawa, alafu baada ya miezi mitatu unaenda kuchoma. Kwa hiyo wanabadilisha mfumo huo, viwanda vinaingia katika nyakati hizo za kubadilisha utaratibu baada ya kuona kero nyingi zinazopatikana kutokana na vidonge hivi. Lakini bado naamini kila kukicha kutumia mitandao ya kijamii watu wanaendelea kunufaika kutokana na yale anayoyasema Dr. T.R.Msigwa au T.R.Msigwa kama anavyojiita, kutokana na yale anayofanya T.R.Msigwa. Leo mama huyu kwa mujibu wa watoto wake anasema kila anapoamka ananiombea dua kwa sababu amepata mabadiliko makubwa zaidi kutokana na msaada wa mwezi mmoja na nusu kuliko alipokuwa anakula karanga. Na nimejaribu kumfasiria unapokula karanga, ndio maana aliyokuwa mkuu wa kitengo hicho au alioanzisha kitengo hicho kwa amri ya rais wa awamu ya tatu nafikiri Benjamin William Mkapa alimtaka Brigedia Rupogo kuanzisha kitengo hicho, na ndio alikuanzisha. Wakati anastaafu alizungumza maneno machache sana ambayo watu wengi wameyahifadhi. Aliwataka wahusika wanaosumbuliwa na VVU kabla hawajaenda kula karanga wakatafute suluhisho. Watakapofeli kutafuta suluhisho waende wakatumie sasa hizo karanga. Maana yake nini? Maana yake kama umepata taarifa kuna T.R.Msigwa, haina haja ya kuhangaika, ni lazima upate suluhisho la kutosha ili maisha yako yawe bora zaidi. Na mfano, nina mifano mingi sana. Kila kukicha naonesha ushuhuda na mifano unayopitia watu wanaopata nafuu hiyo. Lakini jambo zuri ambalo linanipa faraja, mtu anakwambia mwenyewe kutoka kwenye nafsi yake, nimetumia dawa fulani kwa miaka mingi sikupata tija, nimepata changamoto hii, nimepata changamoto hii, lakini nimetumia dawa fupi, dawa ndogo kutoka kwako kwa muda mfupi, nimepata hali nzuri zaidi. Kwa hiyo tunakwenda vyema zaidi kuliko wenzetu. Wenzetu wanatumia mamlaka husika na nguvu walizokuwa nazo, lakini tunatumia hoja na vielelezo vya uhakika ili kuleta tija kwa ndugu zetu wanaoishi na changamoto hiyo. Nimalize maneno yangu kwa kukualika kutembelea. Tunaanza taratibu kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust. Ndio matumaini mapya kwa watu wanaoishi. Nilisema tunapoanza tutaanza kuonesha ushuhuda. Hatutoweka sura ya mtu kwa sababu tunalinda na ni vizuri kuficha aibu ya mtu, lakini kile tulichokifanya tutakiweka hadharani ili watu waone kweli inawezekana. Tunafanya hivi si kujitangaza nguvu yetu, tunafanya hivi kubadilisha mtazamo wa baadhi ya watu ili waweze kuona kuwa inawezekana katika maradhi mengi sana. 4A9 inafanya kazi kwenye sehemu nyingi sana, na kila sehemu tunapata tija ya kutosha katika safari ya maisha. Niwashukuru sana kwa mazungumzo machache niliongea siku ya leo, lakini naamini kesho ni siku nyingine, Mungu akituamsha salama na akitupa nafasi ya kuwepo, kila kitu kitakuwa sawa na tunaweza kuendelea na mazungumzo yetu. Kila tunapopata fursa, dakika chache sana tunaweza kuzungumza. Unaweza ukaniuliza swali kupitia namba yangu ya simu 0752819047 au 6691. Unaweza ukawa una swali lako ukaniuliza, unaweza ukatengeneza hoja, chochote unaweza ukafanya. Tukipata fursa tutakujibu ili uweze kunufaika na kile tunachokifanya. Lakini unaweza ukatembelea mtandao wetu wa YouTube, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona jitihada tunazozifanya za kuleta mapinduzi ya kiafya, lakini vile vile kuleta mapinduzi ya kifikra katika safari yetu ya maisha. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.